Hello guys, welcome back again to my YouTube channel. It's your girl Perez ule Mkisii. So guys, today I'm gonna do a different video. Sitaki kufanya dance dance hadi itaboa say like we can't be watching same same thing, no. So today I wanna share with you, now being a Sunday, nataka to share jina la Mungu, neno la Mungu I mean. So I'm gonna share with you from the book of Mark chapter 11. Kuna ka Bible. Mark chapter 11 verse 23 onwards. So acha tusikie inasema nini. So 23 inasema, amini nawaambia, yeyote atakaoambia mlima huu, ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, hayo yatakuwa yake. Kwa sababu hiyo nawaambia, yote myaombao mkisali, aminini ya kwamba mmeyapokea, nayo yatakuwa yenu. Nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe nanyi makosa yenu. Lakini kama ninyi hamtosamehe ninyi makosa yenu, lakini kama ninyi hamtosamehe, wala Baba yenu wa mbinguni hata yeye hatawasamehe makosa yenu. So guys, tuanze na 23. 23, it gives me hope. Inanipatia hope sana. So inasema yeyote atakaoambia mlima huu ng'olewa utupwe baharini, but asione shaka moyoni mwake, hayo yote yatakuwa yake. Mlima ni nini kwa maisha yetu? Mlima ni hizi shida zenye tunapitia, like mlima wa umaskini, mlima like ume lose job, hmm? Mlima ume lose your loved ones, mlima wa nini, like hauna hata chakula, yani shida. Shida ndo inaitwa mlima. So shida ya chakula, shida, any shida yoyote yani, hiyo ndo mlima. Hauna job, people are depending on you, hauna kitu ya kufanya, umefika mwisho, umeona sasa kitu yenye iko ni kukufa tu. No, don't die. Don't listen to this. Inasema yeyote atakaoambia mlima huu ng'oka. Huo mlima wenye uko nao kwa maisha yako, you don't have a job. Go down on your knees, ask God. Mungu ndo hupatiana everything. Hata wenye wako juu ni Mungu ndo aliwapatia. So it's your time to go down on your knees, ask God akuondolea mlima wa umaskini, akuondolea mlima wa magonjwa, you going through hell na magonjwa, akuondolee kila mlima wenye uko kwa maisha yako. Mungu ndo atakuondolea. No, binadamu hakuna venye anaweza kusaidia. No, it's only God. So kama ume lose hope, please hear this. Mlima wowote Mungu ako na nguvu. And remember, ukiomba, it's faith that is answered in prayers. Not hiyo nini yenye unasema like Mungu nisaidie, Mungu nisaidie. No, kama hauna hope kwa roho yako, hakuna venye utasaidika. So it's hope, faith, have faith. You know, have faith in your heart, like Mungu atafanya. Hata kama unajua kuna vile vitu zenye tunaona like it inayo sasa itaondoka aje. Mm-hmm. There's nothing impossible with our God. Amefanya mengi sana, mengi sana. Yeah, kama angeweza kutembea kwa maji, sasa hiyo shida yako ndo awezani. Mm-hmm. Alimkumbuka Ibrahimu uzeeni mwake. You are 23, 25, 30, 40. You struggling with life. Umeona sasa yani it's over. No, it's not. Ibrahimu aliendelea kuomba. Na don't pray today, we expect kesho. Maombi zingine huchukua muda. Take time, give it time. The process might be tough, but give it time. Trust. Siku yako inakuja, lazima itakuja. We are not dying before we succeed.